Huu ndio ukumbi ambao hutumika mara zote sherehe zinapokuwa zinaandaliwa katika chuo cha St. Marcus Open School, basi huwa zinafanyikia hapa. Karibu tazame yaliyojili katika mahafali ya 4 ndani ya chuo cha St. Marcus Open School, chuo ambacho kinapatikana Kahama mjini, mtaa wa Nyakato. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mahafali haya ambayo yaliwakutanisha wanachuo kutoka kozi tofauti tofauti ndani ya chuo hiki ambao walikuwa wakihitimu masomo yao mara baada ya kukaa katika chuo hiki kwa muda wote katika kozi zao. Kama unavyofahamu, sherehe huwa inakutanisha watu mbalimbali, hata majirani na wenyewe pia huwa wanakuwepo kwa sababu wanahitaji kufahamu yale ambayo yanaendelea katika mtaa wao. Basi hata watu wa pembezoni mwa Nyakato walijitokeza kwa wingi kuja kushuhudia katika chuo hiki kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama unavyotazama hapa, wanachuo wanaohitimu ndio hawa ambao unaona hapo wakiwa wamependeza katika mavazi yao, wasichana wakiwa wamevalia magauni ya kijani na wavulana kama unavyowaona wao wakiwa katika muonekano mashati meupe na suruali zao nyeusi. Wazazi pia walijitokeza kwa wingi kuja kuungana na watoto wao ambao waliwatuma kuja kupata elimu, kuongeza maarifa ambayo ndio mtaji mzuri kwa ajili ya maisha yao hapo baadaye mara baada ya kuhitimu masomo yao. Hakika ilikuwa ni sherehe moja nzuri sana. Kabla ya kuwasili kwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa chuo ndugu Laurian Katonda alipata wasaa mzuri wa kuweza kutumia dakika kadhaa kuzungumza na wageni waalikwa, wazazi, wanachuo ambao wanahitimu pamoja na wanachuo ambao wanabaki, kuhusiana na mambo machache ambayo yanahusiana na sherehe hii, na pia akiwahasa nini cha kufanya mara baada ya kuhitimu masomo yao hii leo wanapokwenda huko mtaani ama uraiani, nini cha kuzingatia ili kuweza kuboresha taaluma yao na kuweza kuutumia vyema ujuzi wao. Na huu ndio ulikuwa ushauri wa mkurugenzi ndugu Laurian Katonda kuenda kwa wanahitimu.
Neno ambalo nataka niseme ni kwamba hasa nazungumza na wale waliohitimu. Swala la kuhitimu ni jambo lingine na swala la mafanikio ni jambo lingine. Unaweza kuwa umesoma na ukahitimu ni jambo lingine, lakini mafanikio ni jambo lingine. Nataka mimi kama mkurugenzi, nataka mafanikio kwenu. Na mafanikio kama nilivyosema, kuhitimu ni jambo lingine na mafanikio ni jambo lingine. Kwa mnachotakiwa nyinyi ni kuhakikisha mnaenda kuyatafuta mafanikio. Mafanikio sio kitu chepesi. Ni rahisi sana kama sasa hivi mkurugenzi sijui na nini, lakini chuo hiki kimetoka mbali. Kifupi ni kwamba najua risala itasomwa, lakini kifupi ni kwamba chuo hiki kimetoka mbali, kwa maana ya kwamba kuanzia 2018 tuna 2018 tunaanza mpaka leo. Tumepita kwenye mapito mbalimbali mpaka leo 21, na tumeshamaliza miaka mitatu, tunaanza mingine. Kwa hiyo utaona ni changamoto. Kwa hiyo lazima nyinyi mnaohitimu msifikirie mitaani ni rahisi. Lazima mjue kwamba mnaenda mitaani kufanya kazi, mnaenda mitaani kuyatafuta mafanikio, mnaenda kule kufanya vitu vikubwa. Lazima mjue cha kwanza, lazima mjue kuna kazi mnaenda kuifanya. Lakini cha pili, lazima mjue hakuna mafanikio mepesi au ya rahisi. Kule mitaani hakuna kitu chepesi. Hata hapa lazima mjue, kama mlivyokuwa mnahangaika kusoma, mnahangaika, mnaishi kwa shida na mnasoma kuhakikisha mnajua nini mnachoenda kukifanya. Na huko mitaani ni hivyo huko. Kwa hiyo lazima nyinyi mnapotoka hapa mjue jambo hilo na mwende mkafanya. Lakini pia kule mitaani watu wanataka matokeo na majibu. Na majibu hayatoki mahali popote, yanatokea kwenye vitu vitatu. Cha kwanza ni bidii. Bidii ni jambo la msingi. Hakuna atakayekaa na wewe kwa sababu unajua kujilemba. Hakuna atakayekaa na wewe kwa sababu unajua kulegeza, kuvaa mlegezo, kwa sababu unajua kuvaa jinsi eti akuvumilie kazini. Kule wanataka vitendo na matokeo. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima uweke bidii. Lakini pia cha pili, lazima uwe mvumilivu. Kule mnapoenda lazima muwe wavumilivu. Kuvumilia vita, kuvumilia changamoto, kuvumilia mapito. Hakuna wepesi huko mitaani. Huko mnakoenda ni lazima muhakikishe mnakuwa wavumilivu. Sio unakutana na changamoto kidogo tu umeacha kazi. Sio umekutana na changamoto tu umeacha unachokifanya. Utaendelea kuwa maskini. Na nisingependa mwanafunzi anayepita hapa Nimkute mitaani akiwa maskini. Nataka nikifika huko tukakutana mitaani, ikiwezekana kama ni dereva aendeshe gari, kama ni kompyuta awe na ofisi yake, au awe kwenye ofisi yoyote ameajiriwa. Nisingependa mimi tukutane mitaani ni mzururaji hana kitu, mimi nisingependa hiyo. Na ndio maana nakaa hapa masaa yote. Nimeamua kuacha kila kitu kwa ajili ya kukaa hapa, na kila kitu. Na tukiangalia kila siku lazima niwepo hapa, na lazima nihakikishe naona kinachoendelea. Kwa hiyo unapoenda kule mitaani nisingependa hilo. Lakini jambo lingine la tatu ambalo mnatakiwa kulifanya mnapoenda kule, lazima mtumie hekima na akili kujishauri na kuwashauri wale mtakao kuwa nao. Lazima mtumie akili, lazima uendane na hali kwamba leo kuna nini, kuna nini kinaendelea. Lazima utumie hekima, akili. Msiende tu kana kwamba mnafanya. Mkienda tu kana kwamba mnafanya, hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni lazima myazingatie. Lakini nitaka tu niongeze kusema mimi ni mchakalikaji na nyinyi mwende mkawe wachakalikaji huko mitaani. Nataka mahali popote msije mkao watu wa sababu. Siwezi kaenda mahali fulani kwa sababu sina nauli. Siwezi nikafanya chochote kwa sababu nimekosa kalamu. Siwezi nikaanzisha biashara kwa sababu sina mtaji. Hilo ningependa nyinyi mnaohitimu hapa mlijue.
Mgeni rasmi aliweza kuingia ukumbini na moja kwa moja kuanza rasmi kwa sherehe. Kwa wale ambao waliweza kufika hapa katika sherehe hizi, walipata nafasi ya kuweza kuburudika kwa vikundi mbalimbali vya burudani kutoka kwa wahitimu, lakini pia kutoka kwa wanachuo ambao wanabaki hapa chuoni. Kama unavyoshuhudia hapa, hivi ndivyo ilivyokuwa katika burudani tosha kabisa kudensi, yaani wahitimu walipotuonyesha vipaji vyao vingine mbali na kusoma, pia wana vipaji vyao ambavyo wameweza kubarikiwa kwa upande wa kucheza. Basi walidansi hapa kwa kutuonyesha kile ambacho wanacho. Pia risala iliweza kusomwa mbele ya mgeni rasmi kutoka kwa wanachuo ambao walikuwa wakihitimu. Na risala hii ilielezea mambo kadha wa kadha ambayo yapo katika chuo hiki cha St. Marcus Open School, wakibainisha pia changamoto ambazo zinapatikana katika chuo hiki kwenda kwa mgeni rasmi, wakiomba changamoto hizi ziweze kutatuliwa ili ikawe neema kwa wanachuo ambao wanaendelea kusalia hapa chuoni.
Awali ya yote, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kufika kwako hapa chuoni. Tunatambua umeacha shughuli zako za kiofisi na za kikazi na kuja kujumuika na sisi pamoja na ndugu zetu tunao waaga leo. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kimepata usajili kutoka Wizara IAE 05/0752 mwaka 2019. Wanaohitimu kwa kozi ya cherehani, umeme, kompyuta, udereva na uchomeleaji. Ndugu mgeni rasmi, lengo la risala hii ni kukujulisha mafanikio na changamoto katika chuo chetu. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kimefanikiwa makubwa kwa kuwa na wafundishaji vijana na watu wazima, kwa kupata ajira na kujitegemea kwa kujiajiri. Pia tumefanikiwa kuwa na wahitimu wenye uwezo na wanaofundisha na kuelewa mambo mengi. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kina changamoto zifuatazo. Tunahitaji tutatuliwe ukosefu wa vifaa vya kufundishia ili tuweze kupata maarifa kwa kina. Moja, kompyuta. Tuna upungufu wa kompyuta 5, shilingi 1,500,000. Gari la kujifunzia sawa na shilingi milioni 6 Na madawati ya chuo sawa na milioni 3, jumla shilingi milioni 10,500,000. Ndugu mgeni rasmi, tunakutakia kila la heri katika kazi zako za ujenzi wa taifa na tunatumaini na kuamini kuwa matatizo tuliyoyawakilisha kwako katika risala hii yatafanyiwa kazi.
Baada ya risala, mgeni rasmi alipata wasaa mzuri wa kuweza kuipitia risala hiyo, kisha akaweza naye pia kujibu nini ambacho atakifanya yeye kama mgeni rasmi, lakini pia kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya wadhamini wa chuo cha St. Marcus Open School kuhusiana na changamoto ambazo zinapatikana katika chuo hiki.
Mimi nichukue nafasi hii kujitambulisha. Nina majina mengi sana, lakini leo nitaongea, nitasema machache tu, au niseme yote, mtachoka. Kwa jina naitwa Mwalimu Christopher Suruja, mwalimu mstaafu, pia mwenyekiti wa kikundi cha mafanikio na ujasiriamali Kahama Group, chini ya kampuni ya Katonda Hardware and Trading Company Limited. Mkurugenzi yupo hapa, ndio mlezi wa kikundi chetu. Mimi ndio mwenyekiti, alafu ni mwalimu wa ujasiriamali hapa chuoni, ni mjumbe wa bodi ya chuo, vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya chuo. Hapa katika risala yenu nasema kuna changamoto hizo hapo na kuna mafanikio. Changamoto mlizozitaja, bahati nzuri mkurugenzi wa chuo yupo, mkuu wa chuo yupo, wanabodi wapo na wadau wengine walioko hapa. Mimi siwezi nikatoa jibu sasa hivi, lakini kwa kuwa tumezisikia, tutakaa na uongozi wa chuo. Nafikiri maombi yenu yatafanikiwa na Mungu atawasikia. Mimi niwatakie mtihani mwema na matokeo mazuri.
Burudani zingine pia zikaendelea, mtazamaji, ili kuweza kuleta furaha na tabasamu mbele ya nyuso za wageni waalikwa ambao wameweza kuhudhuria katika mahafali haya ya 4 ya chuo cha St. Marcus Open School hapa Nyakato, manispaa ya Kahama. Kama tunavyofahamu tulio wengi, sherehe kama sherehe huwa hainogi kama hakutakuwa na keki. Basi katika mahafali haya keki pia ilikuwepo, na keki hii ililiwa kwa kila ambaye iliweza kuhudhuria katika mahafali haya. Wazazi walipata nafasi ya kuweza kuwalisha keki watoto wao ambao wanahitimu, lakini pia watoto na wenyewe waliweza kuwalisha wazazi wao keki kama ishara ya upendo. Tukio lililofuata katika mahafali haya lilikuwa ni kuweza kuwatunuku vyeti wahitimu wote ambao wanahitimu hii leo, na zoezi hili lilifanywa na mgeni rasmi ambaye alitoa vyeti kwa wahitimu wote ambao walikuwa wakihitimu masomo yao leo. Na sherehe bila chakula, basi hiyo inakuwa sio sherehe, ni mkutano ambao unakuwa umekutanisha watu kwa ajili ya kudiskasi mambo mbalimbali. Lakini mahafali haya ambayo yamefanyika katika chuo hiki, chakula pia kilikuwepo. Mwisho wa sherehe, neno la shukurani liliweza kutolewa na mkurugenzi wa chuo ndugu Laurian Katonda pamoja na mgeni rasmi, wakiwashukuru wazazi, wageni waalikwa na wote ambao wameweza kujitokeza katika sherehe hizi za kuwaaga wanachuo hawa ambao walikuwa wakihitimu masomo yao katika kozi ambazo walikuwa wakizisomea katika chuo hiki. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sherehe ilikuwa ni nzuri, kila mmoja alifurahia, tabasamu, nyuso za watu zilikuwa ni zenye furaha. Baada ya hapo ni story, picha na mengineyo ndiyo ambayo yalitawala na kuanza kushamili katika ukumbi huu mara baada ya sherehe nzima kuweza kumalizika. Asante kwa kutazama makala haya maalum ya mahafali ya 4 kutoka hapa chuo cha St. Marcus Open School, chuo ambacho kinapatikana manispaa ya Kahama, mtaa wa Nyakato hapa mjini Kahama.